Elimu ana shule mbili tu, wakati mwingine ikiongezeka moja ya sekondari ana shule tatu kwenye kata yake. Hebu saidie. Kwa nini wiki nzima mtoto hajaenda shule? Mwalimu mkuu au mkuu wa shule hajakuletea? Lakini sheria iko clear na faini zimewekwa pale. Sasa tunafanyaje? Hivi hapa nikiwauliza walimu wakuu si wako humu? Si nikiwauliza we mara ya mwisho ulipeleka majina ya watoro kwa mtendaji wa kata utaniambia ni lini? Hamna. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tuwasaidie hii jamii, tuwasaidie. Na watoto wa kike nyie hamjui, mtoto wa kike akipata elimu, yani ni kama umeikomboa ile jamii yake. Si mnajua huwa wana sympathy, eh? Mtoto wa kike apotei tu tena, afadhali wa kike lazima watarudisha tu fadhila. Atapenda kuona na wadogo zake wanasoma kuliko mtoto wa kiume. Wa kiume akishatoka ndio kashachoka kwanza, hata arudi nyumbani. Lakini mtoto wa kike atabadilisha familia, atabadilisha jamii. Sijasema kwamba na wa kiume sasa wawe watoro. Yeyote anayeanza kuandikishwa darasa la kwanza kwa 100%, likitokea kama nilivyosema, labda litokee kwamba limetokea ajali kwa bahati mbaya, labda kafariki au kaugua, hilo ndio kesi nyingine. Lakini haya mengine haya ambayo yapo kwenye uwezo wetu, mimi naomba tusaidiane.
Tumeona kwamba watoto wa kike wengi wameweza kujengewa, wameweza kujitambua na kuweza kujisimamia hasa katika masuala ya nini, ya elimu. Hii yote inatokana na elimu mbalimbali ambazo tunapita huko mashuleni. Tumekuwa na programu za kutoa elimu za masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wasichana, lakini hata watoto wa kike. Kwa kupelekea hizo elimu ambazo tumezitoa, tunaona kwamba wasichana wengi waliokuwa na uoga kipindi cha nyuma kwamba nikifanyiwa muda nikibakwa au nikitongozwa na mwalimu siwezi kusema. Sasa hivi tunaona wasichana wengi wanafanyaje? Wanaweza kufunguka. Akifanyiwa ukatili na mwalimu au amefanyiwa ukatili na mtu mwingine yoyote au amefanyiwa ukatili na mzazi, basi anaweza kutoa nini? Anaweza kutoa taarifa ya kile kitendo ambacho amefanyiwa. Lakini kingine kimeweza kusaidia kwamba tunaona ufaulu wa wasichana katika wilaya yetu unafanyaje? Umeongezeka kama tulivyoona taarifa ambazo zimesomwa. Tunatamani na siku moja tuone kwamba Serengeti, yani zile zero kabisa za watoto wa kike zinakuwa hazipo.
Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kama ofisi ya ustawi wa jamii, lakini mabadiliko yapo, hasa kupitia huu mradi wa GRTI. Kwa kweli wanatusaidia sana, watu wameanza kubadilika. Vikundi hivi vya champion kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana, na walimu kwanza nawapongeza, wanatusaidia sana, wamekuwa mabalozi wazuri sana na wanapunguza majukumu yetu. Unajua ilikuwa majukumu yetu kupita huko, lakini kupitia walimu, kupitia wanafunzi wanatoa elimu. Kwa hiyo wametupunguzia hata sisi mzigo. Nadhani sasa tunakwenda pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa kweli huu mradi tulikuwa tunaomba uendelee ili tuweze kwenda pamoja. Tunaona unyanyasaji mkubwa sana. Unakuta mtoto anasema baba ameniambia nikachunge ng'ombe baada ya kwenda shule. Lakini sisi tunapita mashuleni, hatuwafikii wazazi. Kwa hiyo nadhani kama mtaendelea kuwepo, na naomba muendelee kuwepo, tuandae utaratibu pia wa kupita kwa wazazi.
Wamama wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu kule shuleni kwa shule 8. Tulipokutana nao tulizungumza kuhusu masuala ya ujasiriamali, namna ya kutatua changamoto walizonazo kulingana na rasilimali zilizopo. Kwa kiasi kikubwa tuliokutana nao tulikubaliana mkakati mojawapo ni kuunda kikundi na kukisajili katika mfumo, alafu waweze kuomba mkopo ule wa 10% ambao utakuwa na masharti nafuu, kwa sababu wanaweza wakasajili, wakakopa, wakafanya shughuli alafu wakarejesha. Mwisho wa siku watamsaidia yule mwanafunzi kupata mahitaji ya msingi ili aweze kusoma vizuri na kufikia malengo yake yaliyokuwa yamekusudiwa kulingana na kipato cha familia husika.
Shuleni. Kwa hiyo ukienda katika mashule sasa hivi sio tu kwamba kuna klabu hizi tu za huu mradi wa GRT. Vile vile ukiangalia katika shule zetu kumekuwa na uundaji wa klabu mbalimbali hususan katika ujifunzaji na ufundishaji.
Na kitu kingine tuliweza kuhamasisha suala la utengaji wa chumba maalum kwa ajili ya watoto wetu wa kike, kwa sababu tulienda kuangalia kwamba hata injinia anapojenga au anapotoa ile BOQ yake au ile ramani ya ujenzi wa vyoo, hamna lile eneo ambalo kwamba lina, yani hamna chumba ambacho kinaonyesha kwamba kuna chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hiyo tulienda kuanza kuongea sasa na hao mainjinia kwa namna unavyotokea sasa mradi wowote kwa ajili ya ujenzi wa vyoo, waingize hichi kipengele cha ujenzi wa vyumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike.
Wanafunzi waliomaliza na wanachama wa klabu wamepata stadi za maisha na za kazi kama vile summer camp kwa kufanya shughuli za uzalishaji mali kama vile upishi wa keki, sambusa, keki, upambaji, ushonaji na utengenezaji wa sabuni ya maji na kupatia klabu fedha. Waliomaliza darasa la saba na kuwa na hatihati ya kushindwa kuendelea na masomo ya sekondari walipatiwa msaada wa vifaa vya shule, ambapo ilipelekea pia hamasa kwa wanafunzi hao kuendelea na masomo yao ya sekondari, hasa wale wenye mazingira magumu. Lakini pia walishona barakoa zilizopatia pia klabu fedha.
Na naomba tusichanganye, sijasema Haki Elimu atatoka, ni kamradi aka kamoja aka ka GRTI ndo kanakaribia kufika mwisho, ingawa tunakatengenezea mazingira mengine, yakiitika vizuri basi tutaendelea. Natamani tutoke hapa twende kwenye shule zetu, si ndio? Tukatafakari kwa upana zaidi kuhusu haya tuliyoshirikishana haya. Tutengeneze mkakati wetu kutokea revo ya shule pale kwamba tunakwendaje baada ya hapa. Uangalie hizo shughuli tulizozisema zile, si ndio? Ambazo unaziona zimeleta tija ndani ya shule yako, ndani ya jamii yako, unaziendelezaje kwa kuwa na mpango thabiti? Utaendeleaje kutengeneza sodo na kuhakikisha watoto wenye uhitaji wanaendelea kuzipata bila shida, hata kama mradi wa GRTI hautakuwepo.